Katika mwendelezo wa operesheni ya kutokomeza vitendo vya udhalilishaji kwa jamii, ofisi ya mkuu wa wilaya Mafia kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama wamewabaini wanafunzi sita wajawazito na kuwatia mbaroni vijana wanne ambao wamehusika na vitendo hivyo. Wanafunzi hao ambao majina yao tumeyahifadhi wanaosoma shule ya sekondari Baleni na shule ya sekondari Bweni. Kufuatia tukio hilo, Zefania Sumai, mkuu wa wilaya Mafia, ameitaka jamii ya Mafia kushirikiana na jeshi la polisi ili kuwakamata wanaohusika na kuchukuliwa hatua ili kuwa funzo kwa wengine.
Tupo katika mwendelezo wa kupambana na ukatili dhidi ya kijinsia katika jamii zetu, na hapa sasa hivi nimeunda kikosi kazi maalum ambacho kimeshaanza majukumu yake cha kuweza kuhakikisha kwamba ukatili dhidi ya kijinsia unaondoshwa katika jamii. Yapo matukio bado yanaendelea katika jamii ikiwemo vitendo vya ulawiti, ubakaji, unyanyasaji wa watoto, mimba za mashuleni kwa wanafunzi. Yote hayo sisi tunayatem kama ukatili wa kijinsia. Na kwa hapa Mafia hapa ninapoongea sasa hivi, walipofungua shule Januari mwaka huu watoto, nilitoa maelekezo kwamba wanafunzi wote wa kike sana sana wa kidato cha kwanza mpaka cha nne waweze kufanyiwa uchunguzi kuweza kubaini kama wako salama au tayari likizo imesababisha ujauzito huko nyumbani. Zoezi hilo limefanyika kwa wilaya nzima na tumepata watoto wa wanafunzi sita walibainika kuwa wana ujauzito, na kikosi kazi kimefanikiwa kuweza kuwakamata watu wanne ambao wako kituo cha polisi sasa, wameshikiliwa na jeshi la polisi wakati uchunguzi unaendelea. Wanaosadikiwa kuwa ndio waliowapa mimba watoto hao wanne, wanne kutoka shule ya Baleni na mmoja kutoka sekondari ya Bweni. Kwa hiyo tayari watu wanne hao wapo mikononi mwa polisi na tutahakikisha wanapelekwa mahakamani na watakuwa fundisho kwa wengine. Wako baadhi wawili wametoroka na tumepata taarifa walipoelekea. Tunaendelea kufanya ufuatiliaji na tutawakamata kuwarudisha hapa Mafia ili waweze kuendelea na kesi zao. Kwa hiyo hali ilivyo ni kwamba mpaka sasa watoto sita wamebainika kuwa na ujauzito, lakini tumeshawatia nguvuni watuhumiwa wanne waliosababisha haya mambo. Wawili tunawatafuta na tutawakamata. Lakini kuna vitendo vingine vya ukatili wa kijinsia, kuna kesi za kubakwa kwa mtoto wa miaka 9 na zenyewe tumeshakamata mtuhumiwa tayari yuko mikononi mwa polisi. Muda wote uchunguzi utakapokuwa umeendelea kukamilika atapelekwa mahakamani. Kwa hiyo naendelea kutoa rai tu kwa jeshi la polisi kuweza kufanya uchunguzi haraka sana iwezekanavyo na watu hawa wapelekwe mahakamani ili iliwe fundisho kwa watu wenye tabia za namna hiyo. Tupo katika mwendelezo kuhakikisha kwamba jamii yetu inakaa kwa amani na utulivu. Hawa watu wanaofanya matendo haya ni watoto wetu, ni vijana wetu, ni ndugu zetu na tunaishi nao katika jamii. Tuache tabia ya kuwaficha na kuwaonea aibu na kuona dhambi kuwataja. Tushirikiane na serikali, shirikiane na serikali yenu ili tuweze kuandaa taifa zuri lenye ustawi la kesho. Hawa wanafunzi wanapokatishwa masomo saa hizi tunaharibu future nzima ya maisha yao watoto. Kwa hiyo wito kwa jamii, tuendelee kuwafichua hawa wanaotekeleza matendo ya ukatili, ya ubakaji, ya ulawiti, kwa sababu tupo nao katika jamii na tunawafahamu. Tushirikiane na serikali tuweze kutokomeza ili tutengeneze Mafia iwe sehemu nzuri, mahali salama pa kuishi. Lakini nitoe angalizo pia kwa vijana wenye tabia hii. Hawa vijana tuliowakamata wakati wanahojiwa, wengine wawili walisema kuna operation ilifanyika ikakimbiza dadapoa wakahama Mafia. Sasa sisi tuende wapi? Sasa kwa majibu haya maana yake pakwenda wameona ni kwa wanafunzi. Nitoe wito kwa vijana, tuache tabia hizi. Tuache tabia hizi. Kama unaona tafuta mke, oa. Tuache watoto wa watu waweze kusoma, wapate elimu kwa sababu ni wakati wao wa kupata elimu. Tuache tabia hizi, tufanye kazi za mikono, tufanye kazi kwa bidii, tuweze kujikwamua kiuchumi badala ya kuwaza mambo mengine ambayo hayana tija katika maisha yetu sana.
Kutokana na kutokea kwa tukio hilo, baadhi ya vijana wa kisiwa cha Mafia wameomba jamii kurejesha malezi yao ya zamani ili kutokomeza vitendo hivyo.
Sababu ya kupata mimba kipindi watoto wakiwa mashuleni imekuwa ni changamoto, hasa kwa zama za sasa. Wimbi limezidi kuwa kubwa. Na hii sababu yote Ya wimbi hili kikubwa ni utandawazi. Kwa nini ni utandawazi? Huu utandawazi umeweza kuleta chachu kwa lika zote, ukianzia katika lika la watoto, lika la vijana na lika la watu wazima. Lakini huu utandawazi kwa vipi sasa unaathiri? Inachangia mpaka watoto wanakuwa wanapata mimba za utotoni. Tunarudi kwenye utandawazi. Tukizungumzia utandawazi, basi hadi wazazi inachangia, wanakuwa wanatoa uhuru kwa watoto. Kwa Mafia, kutokana na tunasema ufinyu wa elimu, yani ufinyu wa elimu tokea zamani kwa wazazi imekuwa ni changamoto. Mtoto anakwenda shule, wa kike anasoma au wa kiume anasoma, lakini anakuwa na uhuru pia wa kumiliki nyenzo za mitandao, kwa mfano simu. Unaona? Tukizungumzia kwa mfano simu, simu ni inachochea kwa kiasi kikubwa kumpa mtoto mwanya, kwa sababu simu inamfanya mtoto anachangamana na jamii. Hasa katika jamii hiyo hiyo kuna baadhi ya watu wanakuwa na nia ambayo sio nzuri ya kuharibu watoto. Ndio kama hivyo sasa, unakuta mtoto yupo katika miamko za msichana, hiyo miamko inampelekea yeye sasa, unaona, hiyo miamko inampelekea yeye kwenda kushabiana na jamii. Lakini sasa yule mwanajamii ni nani? Maana yule mwanajamii sasa ana nia gani na ule mtoto? Nia ni mbaya. Utakuta mtu kijana analika la miaka 18 20, kagundua mtoto ana simu na yeye kijana ana simu, basi mtoto wa kike ni mwanafunzi, anadhani mahusiano, basi inakuwa ni tatizo. Lakini pia kwenye utandawazi huo huo umeshepu, kwa sababu utandawazi umeharibu maadili. Kwa hiyo umewashepu wanafunzi pia kuhama kwenye maadili. Utamkuta mwanafunzi kavaa utamkuta mwanafunzi siku ya wiki anavaa kisuruali, amevaa kitopu. Unakuta sasa amehama, sasa amekuwa sio mwanafunzi, amekuwa kama mwanajamii tena. Lakini kumbuka kuna jamii, kuna wanaume. Wanaume ni watu wenye tamaa, hawatumuacha. Kwa hiyo inachangia. Lakini pia kikubwa, mtoto akiwa mdogo, swala la kusema kama anachukua hatua mbalimbali za kujikinga na mimba inakuwa ni hafifu. So utakuta sawa, naongea naye na simu, wanaenda wanafika huku, lakini mwisho wa siku pia wataenda, kijana atatembea na mwanafunzi. Mwanafunzi ni ngumu sana kukumbuka, na yeye huyu mwanaume naye itakuwa ni ngumu kukumbuka kama kusema kwamba tutumie kitu fulani tutaweza tukazuia mimba. Inachokea ni nini sasa? Ni mimba. Kwa hiyo hapo wanafunzi kutokuwa aware, kuto kujielewa. Lakini pia ni utandawazi huo huo tena. Huo huo utandawazi unafanya watoto kuwaacha huru watoto katika malezi. Kwa sababu ulezi, tunasema ulezi wa kizamani na sasa hivi tofauti. Mzazi anasema analea wanawe kizungu, hasa ni kitu kibaya. Kitu kirudi tukisema tusimamie malezi yetu katika malezi ya jamii za Kiafrika watoto wanavyolelewa, kuna uwezekano mkubwa sana kupunguza wimbi la mimba kipindi watoto wakiwa na umri mdogo au watoto wakiwa wanasoma. Wito wangu ni upi kwenye jamii hususan ya Mafia, hususan ya Kitanzania, ili mradi tuweze kuepuka ili janga la mimba za utotoni au mimba ambazo zinapata watoto kipindi wako mashuleni? Wito wangu ni upi? Wito wangu, jamii inahitajika kwanza ikubali. Ikubali. Ikubali nini? Ikubali tamaduni zetu ambazo Afrika tunapaswa kuwa nazo. Tupunguze utandawazi uliopitiliza kiasi, kwa sababu utandawazi unachochea mtoto kumwachia huru sana, lakini pia utandawazi unaleta mmomonyoko wa maadili hususan katika swala la mavazi, hivyo kuleta matamanio kwenye jamii ya kuwateka vijana kihisia, kuwafanya tembee na wao wanafunzi. Lakini pia wazazi wawe wakali kwa watoto, kuwaweka katika maadili yaliyokuwa mazuri na ya Kiafrika na yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Lakini pia serikali pia jitahidi pia kusimamia baadhi ya sheria ambazo hizo sheria zinaweza zikadumisha na zikaendeleza Na tukarudisha ule ule utamaduni wetu wa zamani wa Kiafrika kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa sababu tunazungumzia vitu vingi, lakini main point katika swala ambalo linakabili sana mimba nyingi kutokea hapa na pale, kikubwa ni utandawazi tu. Huko kwingine kote tutajizungurusha, lakini utajikuta point zote zinaingia kwenye utandawazi. Utandawazi ndio unaharibu jamii kiasi kikubwa, sababu utandawazi ndio unaleta uhuru wa jinsia, utandawazi ndio unaleta uhuru wa malezi baina ya mtoto na mzazi, utandawazi ndio unaleta mmomonyoko wa maadili, utandawazi ndio unaleta uhalifu. Kwa hiyo kikubwa ni utandawazi, aidha wa kujifunza, unaona, aidha wa kuiga vitu mbalimbali, lakini kikubwa ni utandawazi. Hivyo tuwe makini katika utandawazi, tusijaribu kuiga tamaduni za wenzetu. Utamaduni wetu wa Kiafrika unatosha kabisa katika kulea malezi ya watoto wetu kimaadili.
Naweza nikasema kwamba linaegemea zaidi kwenye swala zima la malezi, kwa sababu ukiangalia namna tunavyowalea watoto tunashindwa kuwasimamia vizuri, tumewapa uhuru sana. Inafikia hatua hata ule muda mtu wa kukaa na mtoto wake kumwambia namna ya maisha yanavyokwenda ama kumpa ile hofu pia imekosekana. Lakini jambo la pili mimi naona kwenye swala zima la kiimani, unajua watoto sasa hivi wameshindwa, hata madrasa hawaendi, umeona, hata ile hofu ya Mungu hawana. Kwa hiyo jamii yoyote inayokosa hofu ya Mungu, maanake hiyo jamii kwa kweli itafanya mambo ya ovyo sana, na kila jambo litakuwa linaonekana ni kawaida. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa jamii kikubwa, kwanza tukae na watoto wetu, tuwe tunazungumza nao, tuwe tunawahoji mara kwa mara na kuwachunguza, kwa sababu unaweza kukuta mtoto anatoka nyumbani, mfano siku za weekend haendi shuleni, mtoto anatoka nyumbani siku ya Jumamosi au Jumapili, anakwenda anakwambia naenda kwa rafiki yangu kutembea, anarudi saa 11, saa 12, wengine mpaka saa 1, bila kujua kufanya uchunguzi kweli anakwenda kwa rafiki yake. Na je, wewe kwenye anakwenda kwa rafiki yake unakwenda unafanya nini? Unapiga story gani? Sawa, au tunasema watoto wanakwenda tuition siku za Jumamosi, sawa, tunakubali. Lakini je, tunawakagua kile ambacho anachokwenda kukisoma Jumamosi? Sawa, mtoto kaenda tuition Jumamosi haina shida, lakini anaporudi hebu mkague kwanza hiyo tuition anaenda kuipata huko huko shule, hayo masomo zaidi anaenda kuyapata lazima tuyajue. Lakini ukiwa unaacha tu mtoto anakuaga, naenda kwa rafiki yangu, naenda tuition, humfuatilii, hujui mwenendo wake ukoje. Hivyo ndo chanzo kikubwa ni sisi wenyewe wazazi tuwasimamie watoto, lakini pili tuwape malezi ya kiimani. Hili ndo jambo kubwa sana, kwa sababu mtu atakapokuwa na hofu ya Mungu vitu vingi sana ataogopa kuvifanya. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii, ili tuepukane na hii hali, lazima tukubali hayo mambo mawili tuyasimamie kwa hali ya juu. Kwanza kumchunguza mtoto na kumsimamia, lakini pili tuwapeleke kwenye mambo ya kiimani. Kama ni Mkristo basi mpeleke kanisani awe na hofu ya Mungu. Kama ni Muislamu basi mpeleke madrasa pia vile vile awe na hofu ya Mungu, ili hata kama atakuwa anafanya jambo anajua kabisa ili Mungu wangu hataki na si zuri kwa jamii. Lakini tukisema tu tuwaachie tu wajilee tu wenyewe, hiyo pia ni changamoto. Lakini jambo lingine pia ambalo ningependa kulitilia mkazo, naweza nikasema ni mtoto kutochukua zile tabia za wazazi. Kwa mfano leo hii tunaona mtoto kuanzia miaka 4 tunaambiwa anaanza hizi nanilio shule za awali. Mtoto anaenda huko anakaa zaidi ya kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 10 ndo anakuja kwa mzazi, ndo anarudishwa nyumbani. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba mtoto huyu atachukua mazingira tu ya watu wengine, sio mazingira ya wazee wake. Kwa hiyo hata yale malezi ya wazazi ya ndani kabisa anayakosa. Kwa mfano unaweza kukuta mtu anataka kujifungua, sawa, ndani ya miezi 8 au ndani ya mwaka mmoja, mtoto analelewa na mdada wa kazi muda wote. Yaani yule mama muda wa kumlea mtoto hana, mtoto analelewa na mdada tu wa kazi. Mtoto kaenda zake kazini, karudi usiku kachoka, kaoga maji, hata kachukua mtoto kala kala, kalala kalala basi. Kama atapata muda mchache wa kumnyonyesha, hiyo imetoka. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba mtoto huyu hatorithi mazingira ambayo aliolelewa mzazi wake, lazima ata-update mazingira ya watu wengine ambao waliomlea. Kwa hiyo lazima muda, hata kama mtu sawa upo kazini, lakini siku za weekend hebu baki na familia yako, chunguza wanalelewaje, chunguza wanaishije, utapata tu vitu ambavyo vya msingi vitakusaidia kumrekebisha. Kwa hiyo niseme tu tatizo la mimba la utotoni au za watoto kurudi mashuleni na ujauzito ni jamii kukosa maarifa.
Naitwa Shabani Rafaeli, ni mkazi wa Mafia. Wanatakiwa watoto baada ya likizo Ni shule zikifungwa wawe wanasoma tuition, wawe busy na masomo, sio kuachiwa huru tu hivi. Hiyo pia ni sababu moja kubwa ilisababisha vitu hivyo. Wakati sisi tunasoma enzi zetu ilikuwa baada ya shule kufungwa tuna matuition, na likizo. Jamii kama jamii tunatakiwa tuwalinde watoto wetu. Mtoto wa mwenzio ni mtoto wako.
Nahisi kiutaswira zaidi ulezi ndio unachangia 70% kufanya watoto wanaharibika, sababu unakuta mtoto mzazi mwanawe anarudi saa 4 usiku, hata kumuuliza mwanangu unatoka wapi hamuulizi. Unafikiri mtoto atakuwaje katika misingi ya maadili? Kwa hiyo wazazi wanachangia. Kwa hiyo mzazi anapokuwa anamlea mtoto kimaadili, basi hawezi kuharibikiwa. Kikubwa tuwaombe wazazi wetu, kwa sababu sisi wenyewe tumelelewa katika misingi ya maadili. Unaona, kipindi kama hiki cha likizo wanafunzi wanakuwa wanadili sana madrasa kwa Waislamu, sijui upande wa pili wenzetu, sio? Lakini nahisi maadili ya wazazi ndio wanaharibu vijana 70%, kwa sababu kama mzazi utamsikia mkazo mwanao, basi hawezi kuharibikiwa. Hata kama ataharibikiwa ni asilimia chache sana. Kwa tuwaombe wazazi wajitahidi sana kuwalea kimaadili watoto wao, kwa sababu wanafunzi bado ni mtu ambaye yupo katika jukumu la kulelewa na nani? Na mama au baba. Kwa wazazi wajitahidi sana kulea watoto wao kimaadili ili tukomeze haya maswala. Kama sisi bodaboda, mtoto mwanafunzi hata lift usimpe, kwa sababu unachangia, atachangia vitu vikibao na mwharibu. Unaona? Kwa hiyo bwana, kikubwa tuombe wazazi wajitahidi sana kuwalea watoto wao kimaadili, ndio msingi, unasema hivyo.
Hii ni Haswa TV na mimi ni Hadija Waziri.